Sikia Zaburi yetu ya leo kama inavyopatikana kutoka Zaburi ya 55 mstari ule wa 16 hata ule wa 19. Nasema msaada wa Bwana, ninasoma. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Ameniokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Mungu atasikia na kuwajibu, ndiye akaaye tangu milele. Mageuzi ya mambo hayawapati hao, kwa hiyo hawamchi Mungu. Amini. Washarika, naomba tuketi.
Akiwa kwenye majani, akipita kwenye mawe, hata akipita kwenye udongo, akipita kwenye majani, akipita kwenye mawe, akipita kwenye udongo.
Tusikie somo la waraka kama linavyopatikana kutoka waraka wa Yakobo kwa watu wote, mlango ule wa 5 mstari wa 16 hata wa 18. Waraka wa Yakobo kwa watu wote, mlango wa 5 mstari wa 16 hata 18. Kwa msaada wa Bwana ninasoma. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Amina.
Tuweze kuona neema yako, neema yako endelee kutawala katikati ya maisha yako. Mungu, zungumza na wana wako. Mungu, zungumza na watu wako ambao wameingia katika ibada hii. Bwana, utembee nao wakati huu.
Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae nanyi nyote sasa na hata milele. Naomba nisome neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 12. Neno la Mungu tunalopewa leo kwa mujibu wa kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 12. Nasoma katika jina la Yesu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Amen. Kanisa. Nionapo amani kama shwari, amani ona shida, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, rohoni, salama rohoni mwangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa kinachosema ombeni katika jina la Yesu Kristo nanyi mtapewa. Ombeni katika jina la Yesu Kristo nanyi mtapewa. Ndugu zangu, kanisa la Mungu, ukisoma mstari ule wa 7 katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ule mmoja tu, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu anakaza kuomba katika jina lake. Kuomba katika jina la Yesu ndiko kunakoweza kuleta matokeo katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu anakaza kuomba katika jina lake. Kuomba katika jina la Yesu ndiko kunakoweza kuleta matokeo katika maisha ya mwanadamu. Na hapa naomba nilisemeshe kanisa. Inawezekana tunaomba kila wakati, tena kwa bidii na kwa maarifa, na inawezekana tunampa Nazareti, katika jina la Yesu tunalopewa, ndilo jina lililo na matokeo katika maisha yetu. Nilikumbushe kanisa, tukitaka kupata afya ya kiroho, afya ya rohoni, ni lazima tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani anafahamu kwamba watu wakiwa na uwezo wa kuomba hatakuwa na mateka. Kwa hiyo anachofanya kila wakati ni kuwatia watu uvivu, wakose hamu ya kuomba. Na kwa sababu hiyo shetani anajua kwamba watu wakikosa hamu ya kuomba ndipo anapoendelea kuimarisha ngome zake. Lakini watu wakiwa na uwezo wa kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, shetani hana mateka. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni katika jina la Yesu nanyi mtapewa. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba bado kanisa halijaomba. Bado kanisa halijaomba. Bado nyumba yako haijaomba. Bado hujaomba kanisa, hujafanya bidii. Kanisa linaloomba ni kanisa la namna gani? Ni kanisa lenye bidii, kanisa lenye juhudi katika Yesu Kristo. Bidii ya kulisoma neno la Mungu kila wakati itaachilia maono ndani. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya maisha yako atakusukuma kuomba kila wakati, na Roho Mtakatifu ataweka deni ndani yako kila wakati, atakukumbusha namna ya kuomba. Kanisa, sikiliza, tunashinda vita, vita vya kawaida makazini kwetu, katika maisha yetu. Tunashinda vita kwa sababu ya maombi, sio kwa sababu ya elimu zetu, sio kwa sababu ya uwezo wetu, sio kwa sababu ya madaraka tulionayo. Unisikilize, tunashinda vita kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Neno la Mungu likikaa ndani yetu kwa maarifa, tunashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa msingi huo huo basi, na kwa mtazamo wa jicho la utashi, utagundua kwamba Bwana analitazamisha kanisa liingie kwenye utume wa kuomba kwa sababu halijaomba. Bwana Yesu anasisitiza ombeni. Neno hili linatuangaliza kuomba. Nenda kwenye ofisi zetu, nenda kwenye biashara zetu, nenda popote. Mkristo yoyote ambaye amekubali kumfanya Yesu kuwa kiongozi, maana yake akiingia ofisini asubuhi ataomba, ataiweka kazi yake mikononi mwa Mungu. Ikiwa uko shuleni utaomba ili Mungu afungue ufahamu wa akili zako upate kuyaelewa masomo. Unisikilize, bado hatujaomba katika jina la Yesu, bado hatujaomba. Yesu anasema ombeni, bisheni, mtafunguliwa. Mtume Paulo anatufundisha katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Bwana analitaka kanisa liombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa linalohitaji kuwahudumia watu, liwapeleke watu mbinguni, watu wauone ufalme wa Mungu, kanisa hilo litautafuta uso wa Mungu kwa bidii, litapandikiza maarifa kwa watu ili watu wawe na uwezo wa kusoma neno la Mungu.
Ya rohoni. Tunataka kanisa lenye macho ya rohoni, macho yanayoona kinachohitajika kutendeka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni lazima kanisa liache mazoea. Ni lazima uache mazoea. Ni lazima niache mazoea. Nikiacha mazoea ndani yangu, tabia ya kumpenda Yesu itajengwa kama nitaacha mazoea na kama utaacha mazoea. Hapa tunayo mambo matatu ya mtu ambaye anapaswa kuomba. Mambo matatu ambayo unayaona kwangu binafsi, na ningekuomba uyapokee ili yaweze kuwa msaada pia katika maisha yetu. Muombaji, jambo la kwanza kwa muombaji ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Utii. Ninapozungumza utii, sio ule utii wa kawaida. Nazungumza utii wa rohoni. Kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 4 mpaka wa 5. Utii kwa maana nyingine, kuitii sauti ya Mungu. Muda gani Mungu anakuambia omba? Muda gani Mungu anakuamsha anakuambia uko ndani ya gari na mbele tunaiona ajali? Muda gani unaweza kuamua kumtii Kristo na kuingia kwenye maombi? Inawezekana ni usiku wa manane umelala, lakini Mungu anakuambia acha usingizi. Mungu anakuambia vunja ngome za adui. Kuna mahali kuna watu wanateseka. Ni maombi yako wewe ninayekuamsha uombe ili jambo gumu lisitokee katika maisha ya watu. Maana maombi kanisa sio kwa ajili yangu tu wala kwa ajili yako tu. Maombi kwa ajili ya taifa, maombi kwa ajili ya nchi, maombi kwa ajili ya mipaka ya taifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni utii, na utii huu ni kuitii sauti ya Mungu. Isaya 50 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Jambo la pili la muombaji ni ushuhuda. Ushuhuda. Ushuhuda kwa maana ya kuwashuhudia wanaorudi nyuma katika imani, wanaorudi nyuma. Isaya 49 mstari wa 6. Ushuhuda. Lazima tuombe katika neno. Neno litangulie. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuomba katika neno, sikiliza, ufahamu wetu wa kuomba lazima ujengwe katika neno la Kristo, sio nje ya hapo. Neno la Kristo litaendelea kumkumbusha Mungu juu ya ahadi ambazo ameziweka kwetu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu kwa muombaji, uvumilivu. Kupambana na vipingamizi. Wana vita isiyo ya kawaida. Inawezekana unaishi nyumba ya kupanga, wenzako hawaelewi katika ulimwengu wa roho unakutana na nini. Ukiamka ukianza kuomba watakuja na lugha, acha kutusumbua, hatutaki makelele. Usipovumilia huwezi. Kanisa, tunahitaji kumwomba Mungu hata katika mazingira magumu. Mara ngapi inawezekana uko ndani ya basi, unasafiri, unasikia Mungu anakusukuma kuomba juu ya jambo fulani ndani ya gari. Inawezekana watu uliokaa nao watakuzuia usiombe. Sio kwamba watakuzuia kwa kusema, ukiwatazama unasema hapana, nitawasumbua. Wapi na wapi Roho Mtakatifu anakuambia kemea ajali kwenye basi, wewe unawaangalia watu. Lugha yoyote Mungu anayokupa mahali popote, kwamba ni mimi ninayekutuma, na lazima uthibitishe, maana kama ni yeye kweli atakutetea.
Katika jina la Yesu. Kanisa, naomba unisaidie kuwatikisa marafiki zako watatu wanne uliokaa nao kwamba tuombe katika jina la Yesu. Nisaidie kumtikisa, mwambie omba katika jina la Yesu. Endelea kumtikisa, hujamtikisa bado, mwambie omba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Tukitaka kuomba kwa ukamilifu wa kimbingu, ni lazima tuwe na ujasiri, uhodari, ushujaa na moyo mkuu. Hiyo ndiyo njia kuu itakayolivusha kanisa. Hiyo ndiyo njia kuu itakayolivusha taifa. Hiyo ndiyo njia kuu itakayoivusha kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Uhodari. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Isaya 43:26. Biblia inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mpendwa, inawezekana unaomba hupati matokeo, na inawezekana umekata tamaa juu ya jambo unaloliombea, kwamba yuko wapi Mungu, ninapigana vita kiwango hiki sishindi. Yuko wapi Mungu, magonjwa yameniandama. Yuko wapi Mungu, uchumi haukai vizuri. Wacha niingie kwenye jambo lingine, nimwache Mungu. Hiyo ni hali ya kukata tamaa. Sikiliza, ili tuombe na tufanikiwe kanisa, unisikilize, ni lazima tuombe chini ya mapenzi ya Mungu, chini ya mapenzi ya Mungu, sio chini ya mapenzi yako. Kuna mambo unataka yawe leo, Mungu bado anaendelea kukusubirisha, lakini anakusikiliza. Ni lazima mapenzi ya Mungu yatangulie, sio mapenzi yetu. Na hata asubuhi ya leo, mpendwa mtu wa Mungu ambaye uko ndani ya ibada hii, kuna mambo ambayo kimsingi unataka Bwana Yesu ayafanye, angalau angeyafanya leo kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye masomo, kwenye biashara yako. Inawezekana kuna mabadiliko mengi ya kiuchumi yaliyokupiga. Inawezekana ulikuwa na mtaji mkubwa lakini umeshuka. Unisikilize, inawezekana umeomba hata juu ya ajira kwamba mbona ajira hazifunguki, nimesomesha watoto, au hata wewe mtoto mwenyewe umebaki na vyeti bado upati ajira, na umeendelea kumuomba Mungu, umeendelea kumuomba Mungu, umeendelea kumuomba Mungu. Unisikilize, usikate tamaa, Mungu analijua jina lako. Usikate tamaa, Mungu analijua jina lako, na muda wake ukifika Mungu ataleta majibu. Ndani ya ibada hii Mungu anajua kwenye ajira tuna wakurugenzi humu ndani, tuna madaktari humu ndani, tuna maafisa elimu humu ndani, tuna wabunge humu ndani, tuna madiwani, tuna mawaziri, tuna makatibu wakuu, tuna viongozi wakubwa wa taifa humu ndani. Ni swala la muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunawaona wakurugenzi, tunawaona madaktari, viongozi, tunaona wafanyabiashara wakubwa, tunawaona katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda, na muda wa Mungu ukifika, kila jambo litafunguka. Fanya bidii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23 mpaka ule wa 24, Biblia inasema, na hapa ni Samueli alikuwa anawaambia wana wa Israeli, walakini mimi hasha, nisimtendee Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini Njia iliyo njema na ya kunyooka. Walakini mimi hasha, nisimtendee Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na ya kunyooka. Kanisa nisikilize, uhakika wa maisha yetu ya kiroho yapo katika kumuomba Mungu katika jina lake, sio nje ya utaratibu huo. Na hapa nilikumbushe kanisa, tunafanikiwa kwa sababu ya utii kama nilivyoongea mwanzo, na maombi yenye afya ya kiroho ni yale yanayoleta matokeo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lazima wanaokuandama na wanaokufuatilia wamuone Mungu wako aliye hai akikuvusha kwenye mambo magumu makubwa ambayo hawakuamini wala hawakutegemea. Mtu anaulizwa akirudi, sio akienda. Unisikilize vizuri. Mtu anaulizwa akirudi, sio akienda. Wakati unaomba kuna watu wanaweza kusema huyu ni mjinga. Wakati unaomba kuna watu wanaweza kusema hana kazi. Wakati unaomba kuna watu watakaosema amechanganyikiwa. Lakini ukipokea baraka za kimbingu wataanza kuamini ulichokuwa unakifanya. Mtu anaulizwa akirudi, sio akienda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Bwana, tufundishe sisi kusali, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalini semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni kielelezo, alikuwa ni kielelezo, alikuwa ni kielelezo. Yale yote aliyotuagiza kama kanisa na kama watu wa imani, yale yote aliyotuagiza tukiyafanya, ni hakika kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Bwana yuko pamoja nasi. Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa hata kule mbinguni. Naomba hapa niseme jambo moja ninapomalizia. Waombaji wengi wamekosa mamlaka ya kuomba, mamlaka ya kuutiisha ufalme wa Mungu uje, mamlaka ya kumwambia shetani achia maisha yangu. Wengi tumeshindwa, tunakata tamaa. Wengi tumekosa mamlaka. Hapa nilete funguo nne za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Funguo nne za ufalme wa Mungu kwa muombaji. Funguo nne za ufalme wa Mungu kwa muombaji. Ufunguo wa kwanza ni jina la Yesu Kristo. Huo ndio ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa pili ni neno la Kristo. Na ufunguo wa tatu ni damu ya Yesu Kristo. Ufunguo wa nne ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hapa anatuambia Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu atubariki na ayabariki maisha yetu. Atubariki sana, aweke bidii ndani yetu. Nguvu ya maombi ni katika bidii. Na Paulo mtume kwa Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, Paulo anatufundisha anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Mungu atubariki, atuimarishe, atupe nguvu kila wakati, nasi tumuone akitutunza na kutubariki. Sema maneno haya, sema maneno haya. Bwana nimesikia. Naomba unifuatishe. Sema maneno haya. Bwana nimesikia. Bwana nimesikia. Na Mungu akubariki, akupe nguvu unapozivaa silaha za Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, Mtakatifu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza. Funika macho. Kwa jina la Bwana Yesu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nyosha mkono wako wa kuume, fuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako. Unipe nguvu na kiu ya kuomba, unipe nguvu na kiu ya kuomba, uniinue, uniwezeshe niweze kuomba. Nikiomba, nikiomba nitapokea kutoka kwako. Ingia kwenye maombi mahali ulipo, sema neno, sema neno, usikae kimya. Mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya biashara yako. Sema neno katika ibada hii, usitoke kama ulivyoingia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, libarikiwe na kutukuzwa jina lako. Mungu, ninakuinua mfalme wa amani, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta mikononi mwako kanisa lako Bwana. Lishindie Bwana, weka afya ya rohoni na msukumo wa kiroho wa kuweka hamu ya kuomba katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, tembelea ofisi zetu. Wewe ni Mungu, tembelea kazi zetu. Wewe ni Mungu, tembelea biashara zetu. Wewe ni Mungu, tembelea watoto wetu mashuleni, tembelea masomo yetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Simba wa kabila la Yuda, Simba wa kabila la Yuda, Simba wa Achia maisha ya watu wa Mungu. Toka achia, toka achia, toka achia. Mapepo sikia, toka achia, toka achia, toka achia. Mauti ya kimwili tunaing'oa kwa damu ya Yesu. Mauti ya kimwili tunaing'oa kwa damu ya Yesu. Mauti ya kiuchumi tunaing'oa kwa damu ya Yesu. Toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu unayeishi, lihurumie kanisa lako, achilia mkono.